Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa hayawi hayawi, sasa mambo yamekuwa. Hatimaye msemo huu umetimia siku ya leo, ambapo wadau wengi wa soka nchini walikuwa wakisubiria kuiona siku kama ya leo katika draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ifahamike kwa timu za Tanzania, timu inayowakilisha ni timu ya soka ya Simba. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza Simba watapangiwa na nani katika raundi ya awali ya mashindano hayo, kisha raundi ya pili na kisha kuelekea katika ile hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ifahamike kwanza tumeshuhudia bingwa wa kombe hilo kwa sasa ni Zamalek kutokea kule Misri, lakini kwa upande mwingine tunaona kwa sasa siku ya leo katika nchi ya Misri draw ya hatua ya awali michuano ya ligi ya mabingwa ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa basi imefanyika mapema leo nchini Misri. Ifahamike mabingwa wa Tanzania bara Simba Sports Club wao wataanza na Plateau United kutokea kule nchini Nigeria. Ifahamike, ngoja kwanza tukwambie CV kidogo za hii Plateau United. Ni moja kati ya timu kubwa sana na tunaona ndiyo timu iliyotwaa ubingwa wa ligi kuu nchini Nigeria, na tunaona iliweza kucheza michezo 25 na kushinda michezo 14 na kudraw michezo 7 katika michezo 25 na kupoteza michezo 4. Vile vile Plateau United wameweza kufunga magoli 36 katika michezo 25 waliocheza. Vile vile wameweza kufungwa magoli 15 na kuibuka na alama 49 zilizowafanya kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu nchini Nigeria. Sasa hao ndio watakaokuwa maadui wa Simba Sports Club katika mzunguko wa awali, ambapo draw hiyo imeweza kufanyika siku ya leo. Na ifahamike mechi za hatua za awali zitapigwa Novemba 20 na 22 na marudiano yatakuwa Novemba 27 na 29. Kwa hiyo tunaona kwa mwezi huu Simba wataanza ule mchakato wa kutetea nafasi ya kuingia hatua ya pili. Lakini ifahamike Simba ndiyo itaanzia nyumbani na mchezo wa marudiano utapigwa nchini Nigeria baada ya wiki moja, ambapo itakuwa ni tarehe 27 mpaka tarehe 29, basi huenda mechi ikachezeka hiyo ya marudiano. Lakini ifahamike mshindi wa mchezo huo atakutana na mshindi wa mchezo kati ya Coastal do Sol dhidi ya Platinum FC. Kama Simba wakibahatika kupita hiyo hali, basi watakutana na Coastal do Sol ama Platinum FC kama mmoja wapo ataibuka na ushindi. Kwa hiyo unavyoambiwa siku ya leo tumeshuhudia kikosi cha Simba kimeweza kupangiwa na Plateau United kutokea Nigeria, na tunaona ni moja kati ya timu kubwa ambayo ilianzishwa mwaka 1975. Simba ndio waliokuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu uliopita. Kwa sasa tunaona wana kimeme kigali kuhakikisha kwamba wanaitetea ile nafasi ya kuendelea hatua ya mbele kisha kwenda hatua ya makundi. Na ifahamike mwaka ambao Simba walifanya vizuri ni mwaka 2018, 2019, yani msimu huo Simba walikuwa vizuri chini ya kocha Patrick Aussems. Waliweza kushiriki mashindano hayo kisha kufika hadi hatua ya robo fainali. Kwa mara ya pili Simba waliweza kuweka rekodi ya kuwa timu kubwa kutokea Tanzania kuweza kufika hatua ya mbali ya mashindano hayo ya Klabu Bingwa Afrika. Na tukaona msimu uliofuatia waliweza kutupwa nje katika mechi tu za kwanza kwanza dhidi ya UD Songo kabla kupika ile hatua ya makundi. Sasa Simba watakutana na Plateau United kutokea Nigeria. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi sakata hili Simba kupangiwa na Plateau United ya Nigeria? Je, wataweza kuchomoka kweli? Kwa sababu mechi ya kwanza inapigwa dimba la Mkapa pale, kisha wataenda kule Nigeria, na tunazijua timu za Nigeria zilivyo ngumu. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.